Music.
Okay. Copa Minanda pa.
Kopa mia.
Hii ni milenia mpya eh?
Ngatale Music.
Okay. Hii ni milenia mpya eh? Ah, Sudi B.
Jack ni jina la sanaa ya huwa wanatuvuruga watu wanatuambia wewe ni mimi huwa nikiingia katika kipindi mimi
Jeki ni slogan fulani tu ya.
Ah, yani sio kazi ngumu kutokana na mazingira mchiriku zamani watu walikuwa wanatumia vibaya. Ila sasa hivi tumeuboresha, ndio maana riziki inapatikana. Yaani zamani mtu anapiga mchiriku, yani watu washabiki wanacheza fresh. Mnapiga muziki mbele, utasikia watu nyuma huko wanapigana. Yaani washabiki walikuwa wanatuharibia sana huo muziki. Mtu ana kisasi naye huko nyumbani, akija kwenye mnanda wanaanza
Ya Mohamed. Jack ni jina la sanaa ya huwa wanatuvuruga watu wanatuambia wewe ni mimi huwa nikiingia katika kipindi mimi jina langu ni Mohamed Simborani.
Jeki ni slogan fulani tu ya. Yeah.
Kuna mtu ananivuruga hivi anaanza kuniambia wewe ni Mo Mudi, tusogee mic ya hiyo
Sasa hivi nipo kwenye level ya mood.
Mudi.
Mood.
Umetoka katika Mohamed ya Mohamed ile D kusha kuna I D Mohamed kwa sasa hivi Mudi.
Mohamed. Yeah, Mohamed. Yeah, sasa hivi mood. Kwa hiyo itaenda mbele nayo tena itachange hivyo hivyo ya.
Mimi sasa hivi nipo katika naitafuta Mo sasa hivi.
Asante. Asante.
Copa Minanda.
Hosh.
Kazi inaitwa Mwambieni.
Ya.
Ndio.
Ya.
Message ni nyingi sana zimetumwa hapa. Nyingi kede kede. Anasema anaitwa Shaz Boy kutoka pale Chanika mwisho. Mwambie jamaa anajitahidi sana. Atatoboa tu. Anaitwa Shaz Boy kutoka pale maeneo fulani ya Chanika.
Asante.
Shukran, shukran, shukran.
Jamani, jamaa hatari, hajasema anaitwa nani.
Asante sana ndugu zetu wa Chanika.
Ya anasema safi kwa kazi nzuri akiwa maeneo ya Mwanza pale Mohamed, anaitwa Emmanuel Masho.
Tutakaa tutafanya hivi.
Ndio.
Yaani prosesi zipo kiufupi. Yaani kama mara kwanza nilivyokuambia hata tuubadilishe. Kwa sasa hivi mtu akija kwenye mnanda sio tena ana kisu, ana sijui bisibisi, ana nini. Yaani anakuja kavaa vizuri, unajua zile asikiza mnanda nini.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hata serikali ya mtaa au hata sehemu, unajua zile kidogo
Hivi mnanda na singeli ni sawa ama kuna utofauti?
Au tofauti huko.
tofauti huko.
Sababu singeli wanafanya kazi, yani wana perform watu wawili, anakuwa DJ na mwimbaji.
Sawa.
Kwenye singeli. Yaani anachezea visual DJ anamgongeshea. Sisi mnanda tunapiga live. Tuko kama saba. Yaani kuna timing, kuna chekeche, kuna dumbaki, kuna ngoma kubwa, kuna kinanda. Kwa hiyo tunapiga live. Kwa singeli dumbaki zile vile vigoma vidogo vinakuwa viwili.
Dumbaki ndio nini?
Ndio vinaitwa dumbaki. Na timing kuna sticky hizi kama mijiti inapigwa kwenye stuli. Alafu chekeche tunatengeneza mbao na visoda, kwa tunatengeneza ndio vinaitwa chekeche.
Yaani mziki fulani wa kiasili mtamu.
Yes.
Yeah.
Bado tofauti hiyo.
Yeah, tofauti ndio kwa hapo.
Piga kinanda.
Nafungwa mpaka kitambaa cha usoni yani nisikiangalie. Kwa hiyo da.
Kinanda umekuja nacho hapo, ndio?
Yes.
Na Simba ukakipiga tukaenda vizuri, ndio?
Ndio safi.
Basa, twende. Yeah. Pigie kodi mbili tatu za vinanda. Hapo inasema vizuri au tusogee mic ya hiyo. Iko poa hapo?
Inabidi isogee mic kidogo.
Hiyo basi hiyo sogeze. Hadi kwenye kinanda, hadi hiyo. Hadi pale. Yeah.
Yeah. Oh, okay. Test mic.
Mimi nilikuwa naifuatilia ile show yake ujue. Naifuatilia sana. Yaani kweli nimependa unajua, wazungu wote waliinuka unajua. Maneno hayasikii lakini ule mziki unavyogongwa waliinuka kama wamecheza vizuri, safi
Yeah.
Yeah.
kabisa. Yeah.
Kuna mmoja amesema kwamba HB wa Kibiti alokopa Minanda anatisha. Yuko anasikiliza akiwa na mke wake pembeni yani.
Pamoja.
Inaonekana amekaa na mamsa hapo
Asante sana.
Pamoja sana, pamoja sana.
wanasikiliza madini na bila kumsahau bibi.
Yaani bro, umziki tukiwekeza vizuri, yaani tukiwekeza unafika mbali sana.
Yeah. Tukirejea tutakuja hapa.
Ngatale Music.
Okay. Copa Minanda pa. Hii ni milenia mpya eh?
Sana mtaani na leo amepatikana.